E bana, nikwambie tu kwamba Mbongo ni mtu pekee ambaye anaweza akakusifia lakini kwa sekunde mbili tu akakugeuka hapo hapo, alafu akaanza kukutupia tena madongo, yani tena ukashangaa ukasema we, huyu ndio yule ambaye alikuwa ananisifia that time. Hii imemtokea Harmonize baada ya yeye kupakia klipu ya video ikimuonyesha Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania akiwa anasema awi awa. Sasa yeye Harmonize akaichukua alafu akaposte katika akaunti yake ya IG, akaandika maneno yake ambayo yeye aliandika kwa kuamini ya kwamba sauti yake imebarikiwa hata rais basi ameweza kupata vibe akaamua kuipractice. Sasa kiukweli ni kwamba watu wamemwamkia, wabongo wameamka kinoma noma. Nimekueleza ya kwamba wabongo ndio watu pekee ambao wanaweza akakusifia, lakini ndani ya sekunde hizo hizo akakugeukia na hutoamini kama ni mbongo bana. Sasa ndicho ambacho kimemtokea Harmonize. Harmonize amekumbana na sakata la kupandiwa juu na wabongo alafu wamemind kinoma noma. Sasa Harmonize ampakia hiyo clip ya video rais akiwa anasema awi awa, na kama tunavyofahamu hilo ni neno la kijeshi bwana, ni sound ya kijeshi. Sasa yeye Harmonize akaandika katika akaunti yake ya IG kwa kupakia hiyo clip ya video, alafu akaandika haya hapa, my sound is so blessed, akaweka kimoji cha bendera akasema even Mr. President got the vibe, akaweka kimoji cha kushukuru akasema my dad never leave me alone, akaweka kimoji cha kopa. E bana, watu wakaanza kumpandia juu, mafans wakamwakia, na ndio maana mimi nimekueleza kabisa ya kwamba mbongo sio mtu wewe. Mbongo ni moja kati ya mtu ambaye anaweza akakugeuka at any second I say. Saa hiyo hiyo watu wakamjia juu wakamwambia wewe, hilo ni salamu la kijeshi mheshimiwa. Alafu watu wengine wakamwakia kwa maneno mengine makali ambayo in public misses kukusogezea, lakini ukiweza kuingia kwenye account ya IG ya Harmonize utakutana na haya mambo ambayo mimi nakwambia, mambo mazito kiukweli. Sasa wabongo wamekuja kwa kumweleza tu kwamba ni kweli kwamba tunajua kuanzia mwanzo Harmonize huwa anakubalika sana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini sio Harmonize tu, lakini huwa anakubali wasanii na amewapa kipaumbele, amewapigania kwa namna moja ama nyingine. Sio kwamba tu ni mara ya kwanza tumeona kwenye matukio mengi, lakini hiyo sound ni kweli ipo kwenye ngoma ya Harmonize, lakini sio kwamba amemaanisha hiyo ngoma. Yeye pale alichokuwa amekimaanisha, alikuwa amemaanisha salamu ya kijeshi ambayo huwa inatumika, na kama tunavyofahamu mheshimiwa yeye pia anapenda mambo yake kuyapeleka kijeshi kijeshi. So tukaona vitu vingi ambavyo yeye alikuwa amevizungumza pale ilikuwa ni tofauti kabisa na hivyo ambavyo Harmonize ameweza kutafsiri. Harmonize ameweza kutafsiri kiutofauti, akiamini kwamba labda mheshimiwa basi naye anavutiwa na ile ngoma anajikosha, lakini ilikuwa ndivyo sivyo bana, ilikuwa ni tofauti kabisa ni jinsi ambavyo yeye ametafsiri. Mheshimiwa yeye alikuwa anatoa salamu ya kijeshi kwamba tusikilizane jamani, kuna usalama huko upo na ndio hivyo ambavyo alikuwa amemaanisha, lakini sio hivyo ambavyo Harmonize alikuwa amemaanisha. Sasa mafansi wakamjia juu, watu wengi sana walizungumza, wakazungumza tofauti tofauti, wakiwepo wengine wakimwambia ise Harmonize, hiyo ni salamu ya kipolisi wewe, shtuka shtuka, unaona. Lakini wengine pia wakazungumza mambo mengine mengi, wakadai kabisa ya kwamba kiukweli hilo neno ni la kipolisi wewe, unaona. Wengine pia wakaweza kunyanyua mikono yao juu jamani, wakicheka sana, wakizungumza kwamba this is too much aise, ni hatari na nusu, Harmonize vipi, unaona. Watu wengine wakahisi okay, labda hakuelewa, labda Harmonize ni mchanga na mambo, kwa hiyo ameenjoy pia kama rais naye ameweza kuitumia, kwa sababu angetumia siku zingine, kwa nini leo tu? Hivyo akaamua pia kutuoshea kinamna hiyo hapo. Mimi Ania na subscribe channel yetu YouTube na kutana na notification, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukadondoka na comment yako kazungumzia ni kweli kwamba Harmonize alichokifanya sio sawa, anatakiwa afute posti au aibakize hivyo hivyo tu aendelee kuiacha. Bye bye.